Wizara ya Afya imepanua awamu ya pili ya chanjo dhidi ya polio kuhusisha kaunti 6 zaidi.
Katika kampeni ya kwanza, wizara hiyo ililenga kaunti nne zilizokuwa kwenye hatari ya msambao wa polio.
Kampeni hiyo ya chanjo itaanza tarehe 7 hadi 11 mwezi huu, huku zaidi ya watoto milioni 3 wa umri wa chini ya miaka 5 wakitarajiwa kuchanjwa.
Awamu ya kwanza ya kampeni ya chanjo dhidi ya polio iliyotekelezwa kati ya tarehe 24 na 28 mwezi Agosti mwaka huu ililenga zaidi ya watoto milioni 1 katika kaunti 4 ambazo ni Kiambu, Garissa, Nairobi na Kajiado. Huku awamu ya pili ikitarajiwa kuanza tarehe 7 hadi tarehe 11 mwezi huu, Wizara ya Afya inatarajia kupanua shughuli hiyo hadi kaunti 6 zaidi na hivyo kufikisha kaunti lengwa kuwa 10 kwa madhumuni ya kuwachanja watoto zaidi ya milioni 3.
On the upcoming polio vaccination campaign that is planned to start from Saturday, this Saturday, to next week, Wednesday. And this is the second one of the three that have been planned after the outbreak that was confirmed in Garissa County in June of this year.
And we encourage all of us to continue working together to make the dream of a polio-free world a reality.
Kaunti ambapo chanjo hiyo itatolewa ni pamoja na Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos, Kitui, Tana River, Garissa, Lamu, Wajir na Mandera. Hata hivyo, tofauti na maeneo mengine, chanjo hiyo katika kaunti ya Garissa itatolewa kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 15 baada ya visa 8 vya maambukizi vya watoto walio na zaidi ya miaka 5 kuripotiwa.
We are still unable to screen people as they cross the border, because that could have been the best strategy, having the screening capacity at the border.
Polio is cruel. It destroys one's ability to be human.
Wizara ya Afya imetangaza kuwa imepokea dozi milioni 3.5 za thamani ya dola milioni 3 na wanahimiza wazazi kuwapeleka watoto wao katika maeneo yaliyotengwa ili kupata chanjo.
Mambo ni matatu: prevent, promote and protect.
Kasi cha Namasha, Darubini.